Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu waandishi wa habari, majina yangu ninaitwa Joseph Malekela, ni katibu wa mtandao wa wanafunzi Tanzania, na siku ya leo tumekuja kwenu kuweza kubainisha baadhi ya changamoto ambazo tunadhani zinawakumba wanafunzi wa Tanzania especially kwa mwaka huu 2018. Tumezibainisha changamoto katika makundi matatu, na moja changamoto za jumla, lakini mbili ni changamoto za wanafunzi wa elimu msingi, lakini tatu ni swala la changamoto za wanafunzi wa elimu ya juu, yani vyuo na vyuo vikuu. Sasa kwa kuanza swala la changamoto za jumla za wanafunzi, kwa maana wanafunzi wa ngazi zote. Changamoto ya kwanza ambayo ni ya msingi ni changamoto ya mfumo na ubora wa elimu. Swala la mfumo na ubora wa elimu limekuwa likizungumziwa muda mrefu na mtu mmoja mmoja, vikundi pamoja na taasisi mbalimbali, watu wenye umaarufu na wasiokuwa na umaarufu, kwamba kuna haja ya kufanya maboresho katika mfumo wetu wa elimu ili uweze kumwandaa kijana kuweza kuwa competent kupambana na mazingira ambayo anaenda kukutana nayo. Mtandao wa Wanafunzi Tanzania tunasikitika kwamba pamoja na jitihada za watu mbalimbali ambazo wamezifanya, lakini pia shinikizo la umma kuwa na mjadala wa kitaifa kuhusiana na ubora wa elimu, kwamba mpaka sasa hivi hakuna jitihada yoyote ambayo imechukuliwa au inayoonekana kuchukuliwa ambayo inaweza kupelekea mchakato huu kufanyika. Sasa Mtandao wa Wanafunzi Tanzania tunafahamu kwamba nchi yetu inaelekea kwenye uchumi wa viwanda, na kama mfumo wa elimu usipoandaa vijana ambao watakuwa wako competent kuweza kuwa vizuri katika uchumi huo wa viwanda, ina maana tunaweza tukajikuta tunaandaa watu kwenda kuwa vibarua tu, yani goal yetu ikawa ni moja, kuandaa vijana ambao wanaenda kuwa waajiriwa vibarua katika uchumi wa viwanda. Tunataka kufanyika mjadala wa kitaifa kuhusiana na masuala ya elimu, lakini pia mfumo ambao utarejesha elimu ya kujitegemea, elimu ambayo itamwezesha kijana na mwanafunzi kupata maarifa ambayo itamsaidia kupambana na mazingira halisi anaenda kukutana nayo. Lakini pia kuundwa kwa chombo maalumu ambacho kitasimamia na kuratibu ubora na mfumo mzima wa elimu nchini Tanzania. Chombo ambacho kitakuwa ni cha kitaaluma ambacho hakitoingilia wanasiasa. Tunaamini kwa kufanya hivyo itatuwezesha kuwa na elimu ambayo haichezewi na mtu yeyote wakati wowote akijisikia kufanya chochote. Tunafahamu kwamba elimu ni kitu ambacho ni very sensitive na kinatakiwa kipewe attention ya kutosha. Changamoto ya pili ambayo tunaiona kwa ambayo ni ya jumla pia ni swala la mfumo na taratibu za udahili. Wanafunzi anapokuwa anatoka kutoka kwenye ngazi moja kwenda kwenye ngazi nyingine, wanafunzi wanakumbana na changamoto mbalimbali ikiwemo hii masuala ya mifumo na taratibu za kufuata kwa ajili ya kuweza kujiunga katika hizo ngazi. Kwa mfano, tangu kuanza kwa mfumo wa Big Result Now mwaka 2013 ambao umekuja sasa hivi umekuwa replaced na swala la elimu bure, kiwango cha wanafunzi wanaofaulu kimekuwa ni kikubwa kulinganisha na shule zilizopo kimiundombinu, vifaa pamoja na vitendea kazi. Ina maana wanaokuwa na qualifications za kuingia kwenye level mbalimbali wanakuwa ni wengi kuliko miundombinu iliyokuwepo. Jambo ambalo limesababisha kwamba wanafunzi wengine licha ya kufaulu wanakosa nafasi kuingia kwenye hizo ngazi ambazo wanataka kwenda. Kwa mfano, taarifa iliyotolewa hivi karibuni na waziri wa TAMISEMI inasema kwamba zaidi ya wanafunzi 100,000 ambao wamefaulu imetolewa na TAMISEMI hivi karibuni inasema wanafunzi ambao wamefaulu kuingia kidato cha kwanza, kwa maana ya wale ambao wamemaliza darasa la saba elimu ya msingi, wapo wengine ambao hawajapangiwa shule kutokana na kwamba waliofaulu ni wengi kuliko miundombinu iliyokuwepo.
Ambayo darasa la saba hawajapangiwa kwenda.
Sasa sisi kama Mtandao wa Wanafunzi Tanzania, kwanza tunataka pafanyike tathmini ya kuangalia ubora wa ongezeko la ufaulu wa wanafunzi, kwa sababu kama wanafunzi wengi wanaendelea kufaulu na kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba kinashinda mazingira tuliokuwa nayo, basi tuna wasiwasi pia na hili ongezeko kubwa la ufaulu, kama ni bado mpango ule ule wa matokeo makubwa sasa au huku kwenye elimu bure mambo yapo kwa namna gani. Kwa hiyo ifanyike tathmini kuangalia ubora wake wa wanafunzi ambao wanafaulu kwa wingi sana katika kipindi hiki. Lakini pia kwenye sehemu hii tunapendekeza pafanyike uwekezaji zaidi ili kuweza kuboresha miundombinu, wanafunzi ambao wanakuwa wamefaulu kihalali waweze kupata nafasi ya kuingia katika ngazi mbalimbali za elimu. Lakini pia katika swala hili la mfumo wa udahili na taratibu za kujiunga na ngazi mbalimbali, ukiangalia wanafunzi ambao wanakuwa katika diploma ambao wako chini ya baraza la vyuo vya kati, yani NACTE, hawa wanapaswa kupata kitu kinaitwa award verification number.
Namba ambayo inawawezesha wanafunzi kujua, ambayo inathibitisha ufaulu wao ili kwamba waweze kuomba kwenye ngazi nyingine inayofuata, na maanisha wanaotoka stashahada kwenda shahada. Sasa changamoto inayokuja hapa, vyuo vingi vinakuwa vinachelewesha matokeo ya wanafunzi kwenda NACTE. Kwa hiyo NACTE wanakosa matokeo, hawatoi namba ya AVN haraka kwa wanafunzi. Sasa unakuta muda wa kudahili ni mchache kwa wanafunzi wa diploma kwenda degree na wanafunzi wa form 6 pia kwenda degree. Sasa muda ukishakuwa ni mchache, AVN ikicheleweshwa, wanafunzi wanajikuta kwenye changamoto kubwa ya kuchelewa kuomba vyuo ambavyo wanavitaka, lakini pia wengine wanakosa kabisa kutokana na muda kuwa umeisha. Tunataka pia Tume ya Vyuo Vikuu TCU ambayo hii yenyewe inasimamia wa mfumo wa udahili kwa maana ya wanafunzi wanaotoka diploma na form 6 kwenda degree uangalie mfumo wao, kwa sababu mwanafunzi anapokuwa ameomba anaweza kukutana na changamoto mbili kutokana na mfumo ulivyo, kwamba anaomba chuoni moja kwa moja. Akiwa anaomba chuoni moja kwa moja, kwa sababu anaomba chuo zaidi ya kimoja, anaweza akapata vyuo hata vitatu au vinne. Kuna kitu anatakiwa apewe ambao ni verification code kutoka TCU. Sasa kama amepata chuo zaidi ya kimoja, TCU mfumo wao unachelewa sana kutuma verification code, wengine hawatumii kabisa, kiasi kwamba vyuo vinawa confirm. Kwa hiyo matokeo yake mwanafunzi anapelekwa kwenye chuo ambacho hakikuwa chaguo lake la kwanza. Sasa tunataka huu mfumo uangaliwe tena upya ili mwanafunzi awe na uhuru wa kuweza kusoma kwenye chuo ambacho anakihitaji yeye mwenyewe. Lakini pia changamoto ambayo ipo ya tatu katika ujumla wake, kwa maana ya level zote, ni swala la ukatili wa kijinsia. Ndugu waandishi wa habari, wanafunzi kwa nyakati tofauti tofauti wamekuwa wakikumbana na swala la ukatili wa kijinsia, wanafunzi wa jinsia zote, wa kike kwa wa kiume. Ukatili wa kijinsia kama vile masuala ya ukatili wa kingono, masuala ya ulawiti, lakini pia na ukatili wa kisaikolojia. Sasa matukio mengi sana yameripotiwa mwaka huu yanayohusiana na masuala ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwa wanafunzi, ambao mengine yamepelekea ulemavu wa kudumu, mengine yamegharimu maisha ya wanafunzi, lakini pia mengine yamesababisha na tunasema mental disturbance kwa wanafunzi, kiasi kwamba mtu anakuwa anashindwa kupata muda mzuri wa kujifunza na kuweza kufikia ndoto yake ya kielimu. Mtandao wa Wanafunzi Tanzania tunalaani vikali vitendo vyote ambavyo vinahusiana na unyanyasaji au ukatili wa kijinsia kwa wanafunzi ambavyo vinapelekea wanafunzi kutokutimiza ndoto zao kwa wakati. Lakini pia tunataka hatua kali za kisheria ziendelee kuchukuliwa kwa watu wote ambao wanahusika na masuala haya ya unyanyasaji wa kijinsia kwa wanafunzi katika ngazi mbalimbali nchini Tanzania. Pia kuwe na mazingira rafiki ya kuripoti matukio ya unyanyasaji wa kijinsia bila kuathiri usalama wa mtoa taarifa. Mwanafunzi akifanyiwa unyanyasaji au ukatili wa kijinsia aweze kuripoti mahali ambapo privacy ya taarifa aliyoitoa italindwa kiasi kwamba asipate shida tena baada ya kutoa taarifa. Baada ya kuainisha hizo changamoto katika ujumla wake, sasa tuzungumzie changamoto katika ngazi moja moja, kwa maana ya ngazi ya kwanza ambayo ni elimu msingi pamoja na elimu ya vyuo vikuu. Kwa kuanza na changamoto za elimu msingi, zipo changamoto sita ambazo tumeziainisha. Changamoto ya kwanza ni swala la mazingira ya kujifunzia pamoja na vifaa vya kujifunzia. Katika elimu msingi kwa maana ya sekondari na shule za msingi, bado swala la mazingira imekuwa ni changamoto kwa wanafunzi, especially wanafunzi wale ambao wana mahitaji maalumu, walemavu na wengine ambao wanafanana na mahitaji ya namna hiyo. Kumekuwa hakuna mazingira wezeshi ambayo yanamwezesha mwanafunzi mwenye mahitaji maalum kupata elimu jumuishi. Unapokuwa wanafunzi wanakuwa na mahitaji maalum alafu wanakaa kwenye mazingira mamoja na wanapewa mitihani ile ile, inakuwa ni changamoto kidogo. Lakini pia zipo shule chache sana ambazo zinatoa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Ndio maana tunapendekeza kwamba uwekezaji ufanyike zaidi ili kuboresha miundombinu ya kutoa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji yote, kwa maana ya wale ambao hawana mahitaji maalum, lakini pia na wale ambao wanahitaji mahitaji maalum. Lakini pia katika mpango huu wa elimu bure tunashauri kwamba jamii iendelee kuhusishwa, kwa sababu sasa hili jukumu la kuboresha miundombinu na kuboresha vifaa pamoja na nyenzo za kujifunzia limeonekana la serikali peke yake. Jamii imejiondoa. Mara ya kwanza shule kama za kata zilikuwa chini ya vijiji, kwa hiyo vijiji vinafanya kazi ya kuangalia tumefikia wapi sasa hivi kwenye swala la miundombinu, lakini pia swala la taaluma za wanafunzi. Tunashauri kwamba swala hilo liendelee kuwa vijiji na jamii kwa ujumla iendelee kuhusishwa ili kusimamia na kuboresha mazingira ya kujifunza na kujifunzia kwa wanafunzi ili kuweza kuboresha elimu.
Changamoto nyingine katika elimu msingi ni swala la lugha ya kujifunzia. Wanafunzi wanapokuwa wanatoka shule za misingi, wale ambao hawatoki kwenye shule za English medium kwa maana ya shule za private, wanapokuwa wanaingia kwenye elimu ya sekondari, huku wamejifunza Kiswahili kitupu masomo yote isipokuwa somo moja la Kiingereza, wanaingia kujifunza kwa masomo yote kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo moja la Kiswahili.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.